Na hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao inabidi liwahusu tu. Unajua hamna kitu kizuri kama kumwambia mtu ukweli straightforward kwamba bwana mdo, ule mchongo sio issue, umezingua.
Oh yeah. Umezingua.
Kulikoni unakutana na modo unamwambia mwanangu sasa inabidi tufanyeje sasa?
Mwanangu umeua kinoma.
Yaani sio unaelewa, yani unamwambia sasa tunafanyaje? No, you know, simwambie mtu tunafanyaje, mwambie mtu oya, sikiliza hapa 1 2 3.
Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Oya, hii njia ili utoboe mzee wangu, inabidi upite hapa utokee kule fresh. Lakini unaweza kukutana na mtu akakwambia bwana hapa pazito, pazito mzee hapa.
Anakukaisha tamaa hivi watu toboi hapa.
Yani hapa pazito mzee.
Mwanangu wamepita watu kama 10 hivi wameshindwa kutoboa.
Imeshindikana, alafu huo mchongo mpaka mimi nikuelekeze yani. Hatari sana.
Mzee ni kama anazingua hivi.
Anyway, so kama unajijua una tabia hiyo, so ipige chini. Ni vizuri tu kumwambia mtu straightforward kitu ambacho kinahitajika kifanyike ili kuweza kuepusha pia kupoteza muda au kuzunguka every now back and forth.
Yeah.
Unajua vitu vinakuwa havikai sawa.